Niulie hapa hapa, waniue, wafanye wanachotaka, lakini Mohamed Mustafa Yusufali, umerudi Tanzania ili kuja kuwadhulumu watu. Unajitapa mbele yangu kwamba rais wa nchi hii we ni mama yako, na mimi Mama Samia ni mama yangu, ni mwanamke mwenzangu, ana watoto kama mimi. Niko radhi kufia kwenye haki yangu. Kila napoenda sipati msaada kwa sababu ya Mohamed Yusufali. Polisi nimeenda tangu saa 2 asubuhi, mahakamani ninaenda, ukienda leo wanakutupia huku, wanakutupia huku. Mohamed unanipa vitisho kutaka hadi kuniua na watoto wangu, kwa sababu unadai ulimkopesha mume wangu shilingi milioni 100. Hii nyumba hii inaweza ikawa na thamani ya milioni 100. Hii nyumba jamani, mnaoangalia inaweza ikawa na thamani ya milioni 100. Unakuja kudhulumu yatima, unamdhulumu mjane asiye na hatia. Umetengeneza hati za kufoji, umefoji kila document kwa sababu
Naitwa Alice Pascal Haule.
Ilikuwaje? Maana kwenye video inaonekana unavutwa, mtoto wako wa kike naye anaburutwa, anavutwa.
Ndiyo, kilichotokea ni kwamba huyu mtu ametuma watu waje kuvamia kwenye nyumba ya kwangu, na akapita na barua anayosema ameipata kwa mkuu wa wilaya inayoeleza kwamba mimi ni mvamizi, nimevamia nyumba yake. Lakini kiukweli hii ni nyumba yangu mimi na marehemu mume wangu ambayo tumeanza kuishi hapa tangu mwaka 2008 ndo tulinunua hii nyumba ikiwa mpya. Nimezalia watoto wangu karibu wote hapa. Mume wangu amefariki kama miaka inakaribia miaka 3 tangu mwaka 2022. Na siku zote hizo nimekuwa nikiishi hapa. Anadai kwamba yeye nyumba hii amenunua na mimi na mume wangu tulimuuzia, lakini nimekataa kuondoka kwenye nyumba, kitu ambacho sio kweli. Yeye alikopeshana, alikuwa anafahamiana na mume wangu enzi za uhai wake kama wafanyabiashara wanaofahamiana na kama marafiki, akamkopesha mume wangu kiasi cha pesa taslimu milioni 150 miaka mingi iliyopita, ambayo mimi sikuwepo, ni biashara ya wababa na wababa. Lakini baadaye nilikuja kujua, nisi ikaenda mahakamani, mahakama ya ardhi Mwananyamala, ambayo document zote zipo, na ile kesi iliisha kwamba mume wangu alimlipa pesa zake, na alivyomaliza kulipa, mimi nilikuwa naendelea kuishi hapa nyumbani kwa amani, kwa sababu kabla ya hapo alishawahi kufanya mgogoro, mimi nikaenda kuweka caveat Wizara ya Ardhi. Kwa hiyo hii nyumba iko under caveat mpaka leo, lakini ametumia mkono wake mwenyewe anavyosema yeye ni mtoto wa mama na anaweza kufanya chochote anachokitaka kwenye hii nchi. Kwa hiyo ametumia mkono wake binafsi, na siwezi kusema ni mkono wa serikali, kwa sababu mimi nilipopata hizo taarifa nimekimbilia polisi. Nimepata taarifa nikakimbilia polisi, kwa sababu watu wa serikali za mitaa walimkatalia kumpa kibali cha kuja kuvamia, lakini yeye aliwajibu kwamba oda imetoka kwa mkuu wa wilaya na lazima avamie. Kwa hiyo amevamia mahali hapa bila mjumbe kuwa na taarifa yoyote. Na mimi nilipokuwa polisi nikisubiri msaada, majirani wakanipigia simu kwamba nyumba yangu tayari imevunjwa, na mimi hapa niliweka wapangaji wangu ili niweze kusomesha watoto, kwa sababu mimi ni mjane, nina watoto wadogo ambao bado wanasoma, na hii nyumba ndio tegemeo langu pekee ninalolitazama kusomesha watoto. Nikakimbilia polisi, polisi wakaniambia nenda kwa mkuu wa wilaya. Sasa kwa kipindi hicho napata taarifa nyumba imeshavamiwa na polisi wanasema nenda kwa mkuu wa wilaya. Nikaacha kama ilivyo, nikakimbia mtu niliokuwa naye, nikapanda bodaboda. Tumefika hapa na mtoto, tumekuta wamevunja nyumba, wale watu waliowaleta kampuni wameiba laptop, wameiba simu, wameiba pesa za hao wapangaji wangu ambao si wa Tanzania, na wametudhuru. Tuna majeraha hapa, wamenipiga majeraha kama mnavyoyaona, mengine wako sehemu zuku za siri siwezi kufunua. Nikajiba.